Mtu anatamani angeajiriwa ili apate mshahara. Ndivyo na shetani alivyo, kwamba hawezi kuwa na shetani kama haujaajiriwa kwenye kazi hiyo ambayo imetengwa, ambayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kazi ndogo ndogo ambazo shetani ameziweka, ambazo Mkristo ukimwambia kwamba umetenda, yeye anasema hamna, hii haiwezi kunitenga na uwepo wa Mungu. Lakini kumbuka ni dhambi. Anahisi kwamba ni dhambi ndogo. Ni kama yule ambaye anaenda kuajiriwa kazi ya kufyekafyeka majani, kwamba ni kazi ndogo, au yule ambaye anafagia fagia maeneo ambayo tajiri anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe unapofanya kazi kwa shetani, mshahara unaotegemea ni mauti, wala siyo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba hata kama wewe ni mzinzi, kumbuka ya kwamba ajira yako ni mauti. Hata kama wewe ni kibaka, maana yake ajira yako ni mauti. Hata kama wewe ni mwongo, unahisi uongo sio dhambi, kwamba ni dhambi ndogo, lakini kumbuka ajira yako ni mauti. Na hiyo mauti ndio imesababisha ndani ya moyo wako Mungu asikae, na ndio maana unaona mambo yako hayaendi, kwa sababu ndani yako una ajira ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mauti inapokaa ndani yako, maana yake inaziwia uwepo wa Mungu. Maana yake Mungu hana nafasi kwako, kwa sababu ndani yako umeweka mauti. Na hiyo mauti inaziwia neema na baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu tayari mshahara ulioajiriwa ndo umekaa pale, tayari ndo unatenda kazi kwenye maisha yako. Sema amen. Na ndio maana unaona kila siku, yani wewe ni wa kuombea tu. Kila siku wewe unaombewa tu. Haukumbuki ni kwamba shetani alishakuajiri. Umeajiriwa kwenye kazi ya shetani. Maana yake ile mauti ambayo umelipwa ndo inazungumza kwenye maisha yako. Mauti ambayo umepewa baada ya ujira, umekaa, kumbe ndani yako kuna roho ya mauti imekaa, ndo maana inakusumbua. Hauwezi kupona wala huwezi kupokea, kwa sababu roho ya mauti imekaa ndani yako. Haleluya. Na ndio maana wakati tunaomba, tunaondoa roho ya mauti ndani yako ili Yesu atawale sehemu ambapo hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndani yako kuna mauti, na ndio maana hauwezi kufanya chochote, na ndio maana unapiga makitaimu, kwa sababu ndani yako umeajiriwa, na huo ni mshahara kwa Ibilisi, ni mshahara mkubwa ambao hauwezi kujitatua kama haujaruhusu roho ya Mungu iondoe ile roho ya mauti. Na ndio maana utazidi kuteseka na kuteseka, kwa sababu ndani yako hujui, lakini ni kwa sababu umeajiriwa na shetani. Unaweza kujiuliza kwamba nimeajiriwa vipi? Hata uongo umeajiriwa na shetani. Hata kiburi ambacho unacho umeajiriwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kukosa utii ndani ya familia, kwenye kazi yako, tayari hapo shetani ameshakulipa ujira wako kulingana na kazi ambayo unaitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya ajira ambayo mwanadamu Mkristo kabisa, Mkristo na kanisani anaingia kila itwapo leo, lakini kumbe hajui kale kadhambi kadogo ni ajira ambayo inaweza kuzuia asione chochote kwenye maisha yako. Lakini ukiruhusu kwamba sasa wakati umefika, mimi naondoa ile ajira ambayo nimeajiriwa na Mungu, na utapokea, hautaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati niko sehemu moja ninapata chakula kwa mama ntilie, mama lishe, kuna mama moja alikuja akasema nikuhudumie mimi. Nikamwambia kuna nini? Wakati nimeongea kuna nini, akasema we kaka, wewe ni mchungaji? Nikasema hapana. Akasema mbona kama vile wewe una sauti ya kichungaji? Nikamwambia kwani sauti yangu ikoje? Akasema kuna kitu kwanza nitaka unisaidie, ungesema ndio ungenisaidia kitu. Nikamwambia haina shida, haiwezekana hicho kitu unachotaka kuzungumza mimi nina ujuzi nacho, naweza Kukupa majibu ya kile ambacho unahisi kwamba kinaweza kutokea. Akasema mimi kuna roho fulani ambayo mwanangu imemuingia, hataki kuolewa, ana miaka 30, lakini ukimwambia kwa habari ya kuolewa, yani yeye mnagombana. Unawezaje kuiondoa hiyo roho? Nikamwambia mama, hilo jibu ninalo. Kwa sababu liko kiroho, hilo jibu ninalo. Akasema kaka nisaidie. Akaacha kuhudumia, akaanza kunisikia mimi. Akasema kaka, naomba uniambie kwa sababu nimeteseka, mwanangu ameteseka. Nikamwambia mama, hakuna roho inayopandwa juu ya roho. Akasema umesemaje? Nasema hivi, maanake yule ana roho ya kuzimu ambayo imekaa ndani yake. Kwa hiyo ili ile roho iondolewe, inatakiwa aruhusu ile roho itoke, halafu roho nyingine ifanyeje? Iingie. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua kiti kimoja. Akasema kaka, mimi sijakuelewa. Nikasema haya. Nikachukua kiti. Unaona hiki kiti mama? Akasema nakiona. Ili kiti kingine kikae hapa, inatakiwa ufanyeje? Akasema ili nikae hapa, ili kiti kije kingine, nitakiwa nitoe hiki kiti niweke pembeni, halafu nichukue kiti kingine niweke hapo, kitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema hiyo ndo maana yangu kwamba lazima roho ile alionayo ya kuzimu ing'oke, iondoke, halafu iingizwe roho ya Mungu ambayo itafanya kazi na yeye atapata kuolewa. Sema amina. Akasema kaka, taratibu, na inataka kuingia na utataka nihamie kanisani kwako. Bwana Yesu aingie. Nikamwambia hapana, yani ni vitu vya kawaida kwamba yule ana roho inayoziwia, lakini nikuhakikishie kwamba roho ya Mungu haiziwii habari ya mtu kuolewa. Lakini ukisikia mtu anakataa, ujue maana yake ndani yake kuna roho ya kuzimu imekaa, imepewa kiti. Maana yake tayari ni roho ya mauti. Akipata mume, maana yake ile roho inakataa. Maana yake ana roho ya marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya marufuku, maana yake wewe anakuambia ni marufuku kupata hela. Kila ukifanya biashara ni marufuku kupata hela. Maana yake ndani yake ana roho ya marufuku wale wanaume wanaomfanyaje? Wanaotamani kumuoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima, na ndio maana nimesema unapoajiriwa na shetani, unaporuhusu ukafanya kazi kwa shetani, unamaanisha kwamba hautaki mambo ya Mungu yakae ndani yako. Maana yake wewe unaendeshwa kama remote, kwamba shetani akitaka uende Bunju, maana yake unashutukia unaenda Bunju. Akitaka wewe uende Singida, anataka uende Singida, na unaenda kwa sababu wewe tayari hauongozwi na roho, unaongozwa na roho ya kuzimu ambayo shetani alikuajiri wakati umefanya kazi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, utafanyaje ili roho ing'oke? Lazima uwe na sababu kwamba ni kwa nini naing'oa hii roho. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tunajifunza namna ya mtu anavyoajiliwa kwenye mshahara baada ya kufanya kazi. Na shetani hakwepeshi. Yaani lazima akupe mshahara. Sio kama wale watu ambao wanadhulumu wanakuambia nitakulipa wiki ijayo. Hapana. Yaani yeye ukifanya kazi, yaani ukigombana na mtu ambaye yeye alitarajia ugombane naye, hapo hapo unalipwa. Ndani yako unawekewa mshahara kwamba pokea mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ujitafakari, je, kwa nini kila unachokifanya hakifanikiwi? Kwa nini unachokifanya hakifanikiwi? Yawezekana we ni mwimbaji, unatamani siku moja Mungu aseme kitu kwako, lakini kumbe wewe ni mwimbaji, lakini bado uimbaji wako shetani kuna nyanja ambaye amekuajiri sehemu ambapo hata wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lazima utambue ya kwamba ni kwa nini mimi sipandi vyeo, ni kwa nini mimi sihami kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Ni kwa sababu umeajiriwa na shetani. Lakini nakwambia kwamba leo kama utakataa kuajiriwa na shetani, kama utakataa, nakwambia unaenda kufanikiwa, kwa sababu roho ile ya mauti inaenda kung'olewa ndani yako, tayari itawekwa pembeni na roho ya Mungu itakaa ndani yako, itafanya kazi, na wewe utaona baraka ukifanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu umeondoa roho ambayo umeajiriwa wakati unafanya kazi kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 18 na mstari ule wa 20. Ezekieli sura ya 18 na mstari ule wa 20. Kataa kuajiriwa na shetani. Hata kama unajihisi ya kwamba wewe unaweza, kataa kuajiliwa na shetani. Shetani amepunguza viwango vya watu wengi, hali akijua ya kwamba nikiongea kidogo upako unaendelea. Sikia nikwambie, upako unaweza kuendelea, lakini tayari ndani yako una ajira. Hata kama mapepo yanakutii, yanakimbia, lakini kumbuka ajira yako tayari ishaajiriwa. Usitegemee utaketi na watakatifu mbinguni, tayari ajira yako unayo ni mauti, na kazi ya mauti ni kuhakikisha hauwezi kufanikiwa katika maisha ya duniani na maisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi
Ndiyo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa,
ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
wala mtoto hawezi kuchukua uovu wako,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
wala hata baba hatachukua uovu wa mwanaye,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
lakini haki ya mwenye haki itakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Haya ni maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia kwa ajili yetu, ya kwamba jua ya kwamba unapofanya kitu chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, yani hiyo roho lazima uwe nayo, kwa sababu tayari shetani amesha kuajiri. Maanake roho yako imejaa umauti. Maanake hata kama ungezungumza namna gani, na ndio maana amesema kwamba unaweza kusema kwamba aka ni kadogo, hata kama ni kadogo sasa wala siwezi, mbona naona kama vile bado naendelea vizuri. Sikia nakwambia, roho yako ilishakufa. Unaweza kuonekana unatembea, yaani ukikamata ngoma hapa na kayamba watanena kwa lugha, lakini roho yako unatembea umeshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa sababu tena nakwambia, yani manake roho yako imekufa tayari, na jeneza unaro, uko naro pembeni, unatembea naro, kwa sababu kinachoenda mbinguni ni roho ya Mungu. Sasa roho yako tayari, roho ya Mungu tayari imeshamuasi Mungu. Maana yake wewe hauko na Mungu tena, umekaa pembeni. Maana yake roho yako imekufa, haina chochote kwa Mungu. Unatembea tu ili mradi utembee, na kuhakikishia kwamba lazima umrudie Mungu ili auhuishe moyo wako, ili auhuishe roho yako, ili atembee na wewe. Siku akija asikukute kwenye ajira ulio nayo, ni ajira ambayo inakupeleka upotovuni, wala sio njia nzuri. Unaonekana unaimba sana, unaonekana unaimba sana, lakini sikia nakwambie, ajira ndogo ulio nayo, kazi ndogo ulio nayo itakupeleka kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ikuhamishe, na wala haijalishi, yani hata kama kanisa likijaa sawa, yani lijae watu zaidi ya 500, lakini kama ndani yako roho yako imeajiriwa na shetani, yani ni aheri tu tungeona unatembea ukasema mimi ni sisali, kwa sababu haina maana kuingia kanisani. Na Biblia imeandika kwamba yani we kama bado unaona dunia ni tamu, kama bado unaona dunia ni tamu, yani we bora kwanza upambane na dunia. Lakini ukiona kwamba hakika nimesalenda, ukija uwe umekuja kweli kweli. Lakini tofauti na hivyo, Tutaangaliwa idadi, lakini kanisani ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ilitokea sehemu fulani, kanisa limejaa sana sana sana. Mchungaji wao yuko vizuri sana, yaani akihubiri upako unashuka, akiomba watu wanaanguka. Lakini ikatokea edit moja, mtu mmoja akaenda kwa maaskari akasema, ndugu yangu, mimi nataka nijue kwamba kweli lile kanisa wanamwabudu Mungu wa kweli. Akasema kwa nini? Mbia wachungaji wengine kidogo wanatupeleka sehemu ambapo sio sahihi. Wakisoma Biblia sio kwamba hawaelewi, wanaelewa, lakini wanaipindua. Lakini nataka twende, tutakuwa na madumu mawili ya pombe, halafu utabeba silaha nzuri, tena risasi nzuri za kutosha, halafu tutaenda. Tukifika pale mlangoni utapiga moja kwanza ya juu, pa pa pa. Akasema sawa, haina shida, twende. Kaja mpaka pale mlangoni wakatulia. Wakafika wapiga ya kwanza, pa pa. Mchungaji akasema Yesu. Wakasema taratibu, huyo ni mchungaji. Walivyoingia wakasema he, basi mchungaji, samahani, tunakuomba, tuna kazi moja maalum. Wale ambao wanampenda Yesu pembeni, wale ambao hawampendi Yesu pembeni. Ukimpenda Yesu lazima unywe pombe. Usipompenda Yesu bunduki hii hapa. Mchungaji akakaa akafikiri akasema ay. Sasa hapa kati ya kupigwa bastora na pombe bora nini? Akasema bora kwenye pombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waumini wakasema kwa sababu mchungaji ameanza hivyo, na mimi kuliko nipigwe bora niende kwenye nini? Kwenye pombe. Na ukienda kule haunywi, utulie kwanza. Wanataka kumuona, je, mle kanisani wamo wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, wameajiriwa na shetani au wameajiriwa na Mungu? Na wakiwa kanisani wanaelekeza moyo wao wapi? Kwa shetani au kwa Mungu? Kilichowakuta baada ya kumaliza ile zoezi, awambia sisi hatukuwa na maana yoyote. Lakini kanisa nzima alitokea mama mmoja akasimama akasema sinywi pombe, mkitaka mnipige bastora, wala sitakufa, najua mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema sisi hatuna haja na nyie, endeleeni na ibada, tumegundua hamna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue ni wangapi ambao wamekaa kanisani. Sio kwamba ni siku ya Jumapili tu uje ajira yako kwa sababu Jumapili hawaendi basi na mimi naenda kanisani. Yaani ifike siku ya ibada uione kwamba ni lazima kengele iliye ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe umeajiriwa kwenye ajira ya Mungu. Unajua kwamba ujira wako upo, sio wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima utambue ya kwamba ujira wa shetani hauna faida. Ni kweli utaajiriwa kwa muda kipindi tu, lakini mafanikio yake ni madogo. Hata kama ungepewa mali nyingi, hata kama ungekuwa tajiri sana, lakini kama umeajiriwa na shetani si kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa habari ya ajira. Ni wangapi ambao wanajua kwamba wameajiriwa na Mungu? Lazima ujue ya kwamba wewe mmoja, pasipo kuangalia mtu mwingine, pasipo kuangalia fulani amefanya nini, pasipo kuangalia hata mwanakwaya amefanya nini, pasipo kuangalia hata kiongozi amekaa amefanya kitu gani, je, wewe umesimamaje na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanzoni nimesema ili ufanikiwe lazima ube connected na madhabahu hii. Lazima ujiconnect. Yaani kama unakuja unaiona madhabahu kwamba si kitu, maana yake wewe una madhabahu nyingine ambayo umeajiriwa nayo, huiamini madhabahu hii. Lakini kama unaiamini madhabahu, maana yake umejiungamanisha na madhabahu hii. Na ndio maana jambo likitokea, maana yake unafikiria ni madhabahu imefanya, lakini hautakuja kufikiria kwamba ni madhabahu nyingine imefanya. Na ndio maana kuna mama mmoja, mimi napenda kupata ushuhuda sana, kwa sababu ushuhuda unajenga, halafu ushuhuda ni injili. Kuna mama mmoja amesali sehemu, tena sio mbali. Watu wanasema huyu jamaa anatoa wapi? Wakati amesali mle akiwa binti na mvulana mmoja akiwa mle mle, Wamesali mle, wasali mle, wakapendana, wakaoana. Mfunga ndoa nzuri. Shida ikawa kwenye uzao. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mchungaji alishaweka mikono hamna, weka tumboni hamna, weka mgongoni hamna, weka kifuani hamna. Akasema sasa huyu mchungaji mbona sehemu zote ameshika lakini bado? Akasema hamna. Akaenda kwa ndugu yetu pale Mwamposa. Akachukua mafuta, akachukua na maji. Mara ti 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 ti, mimba hiyo. Akapata mtoto. Alivyompata mtoto, alivyokuwa na ujasiri yule mama, hakuenda kwa Mwamposa kushukuru, alikuja huku kushukuru kanisani kwao. Akasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu. Kwa kweli mchungaji wangu mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Umeniombea siku nyingi lakini sikufanikiwa mtoto. Lakini nilipoenda kwa nani yule pale amenipa mafuta na maji kwa kweli. Hebu jiulize kama wewe ni mchungaji, hebu imagine wewe mchungaji, utalichukuliaje? Kwa maana yake uko na watu ambao bado wameajiriwa wapi? Wameajiriwa na sehemu nyingine. Sasa anakuja kabisa anasema nimepata mtoto na mshukuru Mungu. Nakwambia siku hiyo wazee wa kanisa kidogo wagombane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haujiconnect, haujiungamanishi na madhabahu. Maana yake wewe una mioyo miwili. Maana yake moyo wa kwanza uko hapa, moyo mwingine uko mbali. Kwa maana yake hauamini kile ambacho kinafanyika hapa. Maana yake yule mama hakuamini madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mungu tu alitaka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, aseme je, huyu mtu je amesimama? Yaani kuna wakati mwingine Mungu anafanya kitu kwako. Usifikiri kwamba eti Mungu haoni. Sio kwamba kumpa mtoto yule kwamba Mungu alikuwa hataki kumpa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, hapana. Ila alitaka kujua kwamba humu kanisani wamo wangapi wenye tabia za hivyo. Kuna wengine wanakuja mpaka kanisani wameweka mfukoni na ni mafuta. Wapo. Wapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizungumza maana yake huyu umemfukuza kanisani. Lakini ngoja tuzungumze ili tubaki na wawili ambao pombe ikiletwa pale hanywi, bastora zikiletwa pale hapigwi. Atasema mimi ni nani? Niko na Yesu, kwa sababu ameajiriwa na nani? Na Mungu. Mshahara wa shetani sio mzuri. Yaani sio mzuri. Yaani hata kama ungepewa vitu vingi, hata kama ungeajiriwa sehemu ambapo yani mimi kukuona ni fedha, lakini bado hauna kitu mbele za Mungu. Yaani maana yake ni kama maskini tu. Kwa sababu hivyo vitu baada ya muda kitambo vinafutika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ujiulize na wewe umeajiriwa wapi? Na kama umeajiriwa kwa shetani, chukua hatua leo ya kwamba kuanzia leo mimi natembea na Bwana. Ajira ya shetani imenichosha, sitaajiriwa na wewe tena, maana ajira yako ni ya muda tu. Na kwa sababu hiyo ajira yako chukua. Umaraya sifanyi, uzinzi sifanyi, kuiba siibi, kusengenya sinyengenyi, kwa sababu ajira yako ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anakuambia sasa si haka tu. Si haka. Sasa haka Mungu anaona. Yaani maana yake umeamua kuajiriwa kwenye bure ajira budogo budogo. Yaani wewe umegoma kumchinja mwanao, umekataa kufanya mambo makubwa, umekubali kuanza kupalilia kwa shetani. Eti kidogo hapa nikipalilia hapa penye kidogo Mungu ananiona. Nani kakwambia? Ajira yako ni kama yule ambaye amechinja mtu, ambaye amemwaga damu. Hana ajira mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiajiriwa na Mungu anakwambia kwamba siku za mwisho utaketi pamoja naye, utakula chakula naye, utaishi milele, utaishi na yeye. Yaani sikia hizo ajira. Maana yake anakwambia ili ujue kwamba yeye sio wa dakika chache, maana yake yeye ni wa muda mrefu, unaishi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima ujue ni wapi ambapo wewe unaajiriwa. Lazima ujue ni wapi ambapo unatakiwa uende, kwa sababu ulikotoka umeshagundua umekosea, ndio, na pia ulipo umegundua umekosea, ndio. Sasa anza kutengeneza hiyo roho ya shetani, roho ya mauti ambayo umeajiriwa na shetani, ing'oke, ing'orewe. Tunang'oa ili ndani yako tupande. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tung'oe pando ambalo shetani amelipanda kwako, sio zuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue, lazima utambue ya kwamba huu ni wakati sasa wa kumaliza mwendo salama. Lazima ujue ni wapi umekosea na ni wapi ulipojikwaa. Usije ukafanya matukio mpaka unakata roho. Na ndio maana ukiangalia, mimi huwaga nawaambia watu kwamba Biblia hii unazaliwa ukiikuta na unafundishwa, lakini no changing. Yani hakuna mabadiliko. Yani wewe una rotate tu, yani hivi, yani vile vile, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unasikia neno tu, haina shida. Haina shida, nitabadilika. Yani mpaka unazeeka kikongwe, babu unasikia neno la Mungu, hamna sisiki. Sasa ungesikia kingali we kijana. Lakini kama injili inavyohubiriwa, wewe mmoja ukabadilika, asikudanganye, dunia nzima inaweza kubadilika kwa ajili ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunajiona kwamba ni wadogo kwa sababu ya mazingira tuliyonayo, lakini kwa Mungu wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa Mungu ni mtu mzito, ambapo ukifanya kitu, ukifanya jambo, yani kama limetokana na Mungu, dunia nzima lazima ifikirie sana, huyu mtu namna gani, ametokea wapi? Kwa sababu wewe umezungumza jambo ambalo hata masikioni linachekecha, linawafurukuta. Na ndio kitu ambacho wakati Yesu anakuwa alikuwa akiongea jambo linawasumbua, hivi huyu ni mtu wa namna gani? Hasa tangu unazaliwa mpaka ulipo, ukizungumza jambo jaja mpaka wanapisha huyu baba tayari. Ni kama vile sasa mtu ambaye sijui kuna mnyama fulani amefia sehemu, ame, ameanza tabia zake huyu hapa, ngoja tuondoke, unabaki peke yako. Ni kwa sababu hauna kitu cha kuambia watu. Halafu unalaumu, mimi kila siku kanisani, mimi kila siku kanisani. Kuwepo kanisani kwa sababu umeajiriwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi nikusihi mpendwa, mambo machache haya ambayo Bwana ameona jioni ya leo tujifunze. Nimetumia uinjilisti kidogo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Watu walikuwa wanaandika lakini havikuandikika kwa sababu tayari ilianza kuwa foleni ya maneno. Sasa anashtukia point ya kwanza ameandika ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini point ambayo nimekupa ya kwamba jitahidi umeajiriwa na Mungu. Hiyo ndo pointi, kwamba shetani ajira yake sio nzuri. Wewe fuatilia walioajiriwa na shetani, familia yao iko vibaya, watoto wao wako vibaya. We uko vizuri kwa sababu tayari ndio umeenda kuomba kazi kwa nani? Kwa Mungu. Ameona kabisa umeenda kuomba kazi kwa Mungu, ndio maana unaona una neema nzuri, na ndio maana ukikaa unasema Mungu nisaidie, kwa sababu ajira ambayo nimekuja sehemu sahihi. Huko nilipoenda nilikuwa napotea. Nasikia nakwambia utapotea kwa sababu ulipoona watu wameenda wengi ndipo na wewe ulitamani kufuata, lakini tayari ulipoanza kwenda taratibu, Mungu akasema hakika huyu hata kama sijampa ajira tayari naona naelekea kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Mungu awabariki sana wote ambao tumepata neema na kibali kuweza kufika kwenye ibada ya mafundisho ya leo. Mimi niseme asante Baba Askofu tena kwa mara nyingine kuona ya kwamba nami ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, miongoni mwa wanafunzi wale ambao Yesu aliwachagua. Na mimi natamani kuwa kama Yohana ambaye alikaa kifuani mwake. Wengine wakanauliza, huyo jamaa atakufa kweli? Akamwambia huyo hapa hatakufa mpaka atimize agizo langu. Sema amen. Haleluya. Na yeye ndio aliyekuja kuandika Ufunuo wa Yohana. Ndio maana walisema huyu mbona hatoki kifuani? Akasema huyu hapa ni mwanangu, wewe tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwa kama watu wa hivyo. Tamani sana. Tamani kuwa kama Paulo. Yaani hata kama akitupwa gerezani anaandika waraka. Hata akipelekwa kule Patmo, Yohana anakwambia ninaandika waraka kwa sababu najua Tanzania kuna watu ambao wanakufa, kuna watu wako boko wanaangamia, na mimi naamini kwamba huu waraka lazima uwafikie. Anaanza kuandika kwa ajili ya boko mnadani, anaanza kuandika kwa ajili ya boko, anasema hakika wale watu siku moja tutaonana mbinguni. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama hapo ulipo.